إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، ولنوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala bifi'li al-awamiri wa tarku nawahi, kwa kutendea kazi maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. Ndugu zangu, hakika Muislamu kuishi maisha ya dunia akishikamana na yale ambayo Allah ameamrisha kwake na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza, ni miongoni mwa dalili za mja huyu kuwa ni mwema mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na kwa alama hizi kwa hakika anajiweka katika mazingira ya kuishi katika hii dunia akiwa mwema, hali ya kuwa akitaraji malipo yaliyo manono kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, leo takriban zimekwisha katika kwetu siku 18 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hotuba yetu itakuwa ikikumbushia umuhimu wa swala. Ni kwa nini hotuba inakumbushia umuhimu wa swala? Tunajua na tunaelewa ya kwamba Ramadhani inapoingia au mwanzoni mwa Ramadhani, makundi kwa makundi ya Waislamu hupigana vikumbo kuingia misikitini. Lakini kila Ramadhani inavyoondoka ndivyo pia na wao wanavyopungua kuingia misikitini, vikumbo vyao vinavyobakia vichache vya kupishana kuingia misikitini. Ramadhani ikiisha na wao hatimaye kadhalika wamekwisha misikitini. Inawezekana wengi miongoni mwetu Waislamu hatujui nafasi ya sala katika maisha ya Muislamu. Hatujui mafungamano yaliyo kati ya sala na funga ambayo tunaifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni ukweli usiopingika, wengi miongoni mwetu tunatambua kwamba mtu anafunga hali ya kuwa akiswali. Ndiyo maana misikiti inajaa, bali si tu kuwa inajaa, misikiti inakuwa ni midogo, watu ni wengi. Lakini kila Ramadhani masiku yake yanapokatika na watu pia wanakatika misikitini. Inawezekana watu hawajui kwamba funga na sala viwili hivi au ibada mbili hizi zina mafungamano gani. Funga na sala, ndugu zangu, ni ibada mbili ambazo zote kwa pamoja zinafungamana Katika kumfanya mja atoke kuwa ni mtumwa wa shetani kuwa mtumwa halisi wa Allah tabaraka wa taala. Funga Allah tabaraka wa taala ameifaradhisha. Lengo la kuifaradhisha kwake, pengine inawezekana funga ikaleta uchamungu kwa wale ambao watashikamana nayo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ndiyo kazi ya funga, kumfanya mtu kuwa ni mcha Mungu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na mtu akiwa mcha Mungu ataacha kufanya yale ambayo Allah ayachukia na kuyaghadhibikia, bali atadumu katika kufanya yale ambayo Allah ayapenda na kuyafurahikia. Sala kazi yake kubwa, Allah tabaraka wa taala anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inasababisha kumzuia mtendaji wake na machafu na maovu ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Utaona ibada mbili hizi mafungamano makubwa ambayo yapo ndani yake ni kumfanya mja awe ni kiumbe bora, ni mja bora mbele ya muumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Mtihani ambao sisi tunao, tunafahamu umuhimu wa funga katika kipindi cha kufunga, hatujui umuhimu wa sala katika mazingira ya kudumu na sala. Sasa sala, ndugu zangu, leo tuipitie kwa mujibu wa maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia sala hii ilikuwa ni ibada au imekuwa ni ibada inayotendwa na watu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yao, au ni ibada ya tangu na tangu, au ni ibada ya kale ambayo ilitendwa hata na mitume waliopita kabla ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Neno swala, ndugu zangu, ni neno la lugha ya Kiarabu. As-salatu ni neno la lugha ya Kiarabu ambayo wenyewe wanatafsiri kwa maana ya ad-du'a wal istighfar, kwa maana ya dua na kutaka msamaha. Ndio Allah tabaraka wa taala akayathibitisha haya aliposema katika surati Tauba, akimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wasalli alaihim fa inna salataka sakanun lahum. Muhammadi, waombee, watakie msamaha wao, kwa sababu maombi yako wewe ni utulivu kwao. Ametumia neno Allah tabaraka wa taala salataka, hali ya kuwa akikusudia dua na wala si sala kama vile ambavyo si tunaifahamu. Kwa hivyo sala kwa tafsiri ya lugha ya Kiarabu ni dua na kutaka msamaha. Na ama sala kisharia, ndugu zangu, ni ibadatun tatadhammanu aqwalan wa af'alan makhsusa, ni ibada yenye kujidhamini na kauli na matendo yaliyo maalum. Kauli hizi na matendo haya yaliyo maalum muftatihatun bitakbiri, yanafunguliwa kwa takbira, muhtatimatun bitaslimi, yanafungwa yanahitimishwa kwa salamu. Mwanzoni wakati mtu anaanza swali ataanza kwa Allahu Akbar, na mwisho mtu anamalizia sala ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndiyo sala kisharia, ndivyo ilivyofahamika sala katika mazingira haya na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na yeye alifundishwa ibada hii na Jibril alaihi salam, na akaifundisha kwa masahaba zake, na sisi tunaishi katika dunia hii tukiyaishi mafundisho yake. Hatuna namna nyingine ya sisi kuswali kwa matashi ya nafsi zetu wala kwa akili zetu, la, tunarudi kwenye vitendo na maneno aliyoyatenda na aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndani ya sala. Na hii ni baada ya kukithiri masali mengi kutoka kwa masahaba zake, namna gani ya sala inavyoswaliwa. Mtume alipanda juu ya mimbar, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, akaswali mwanzo mwisho, akawaambia masahaba zake, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa Kwa hivyo ibada ya sala haiendi kwa vile mtu anavyotaka akili yake, wala haiendi kwa vile mtu anavyotamani katika nafsi yake, bali ni ibada inayotendwa vile alivyoitenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wetu. Ndugu zangu, swala ina nafasi gani katika maisha ya Muislamu ambayo wengi miongoni mwetu tumeiona ni ibada isiyokuwa na umuhimu, ni ibada isiyokuwa na thamani, ni pengine ni ibada isiyokuwa na lazima. Aweza mtu ishi maisha ya kujinasibisha yeye na Uislamu halafu hata asiswali. Sala, ndugu zangu, ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, na hii imechukua namba baada ya mtu kutamka shahada mbili. Baada ya mtu kuingia katika Uislamu kwa kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akiweza tamka mtu shahada mbili hizi, inakuwa ni sapoti kwake yeye ya kuwa ameingia katika Uislamu. Anatakikana sasa aanze kutenda matendo yatakayoonesha na kudhihirisha Uislamu wake. Tendo la pili, nguzo ya pili baada ya kutamka shahada mbili ni mtu kutakiwa simamisha sala. Na umuhimu wa sala, thamani ya sala, anatufundisha pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipomtuma Muadhi ibn Jabal, sahaba wake mtukufu kipenzi, kwenda katika ardhi ya Yemen kuwafundisha watu Uislamu. Anamwambia, unakwenda kwa watu ambao ni maahlul kitabi, wameishi katika Uyahudi na Unasara. Neno lako la mwanzo kuwafundisha wao, kuwaelimisha wao, ni wao wamkiri Allah mmoja na mimi Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Fa inhum ata'uka lidhalika, wakikutii kwa hilo, kwa kutamka shahada mbili, waambie Allah tabaraka wa taala, jambo la pili amefaradhisha kwao kila siku swala tano. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa Muadhi ibn Jabal, kwa watu wa Yemen walioishi wakiwa ndani ya Uyahudi na Unasara. Anatumwa mtu kwao kwenda wafundisha Uislamu. Baada ya wao kukiri kutamka shahada mbili ndiyo sapoti ya wao kuwa Waislamu. Kitu nambari mbili wanachotakiwa kukifanya ni kutekeleza sala tano. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia, wakiishi maisha ya kusimamisha sala tano, waambie, wafundishe Allah amefaradhisha kwao zaka, sadaka inayochukuliwa kwa matajiri wao ikarudishwa kwa maskini wao. Na hapo kwenye kuchukua zaka, hakikisha huchukui kile ambacho ni chenye kudhulumu waja wa Allah tabaraka wa taala. Anamtahadharisha akimwambia, wattaqi da'wata almadhluma fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Ogopa sana Muadh dua ya mtu aliyedhulumiwa, kwa sababu dua ya mtu aliyedhulumiwa na Allah tabaraka wa taala hakuna kikingamizi. Aliyedhulumiwa, almadhlumu, akinyanyua mikono yake kwa dhulma aliyofanyiwa, Allah hamrudishi sifuri wala asubiri muda. Majibu yanateremka papo kwa papo. Mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yanatufundisha kwamba sala ndiyo ibada iliyochukua nafasi ya pili ya umuhimu kwa mja aliyemkubali Allah tabaraka wa taala baada ya mja huyu kutamka shahada mbili. Sala, ndugu zangu, ndiyo nguzo ya Uislamu. Uislamu wa mtu hauwezi ukasimama, hauwezi ukawepo kama Muislamu huyu, kama mtu huyu hana sala katika maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Tirmidhi 2616, kadhalika Sunanu Nasai 1139, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, rasul amri alislam, Kichwa cha jambo ni Uislamu wa mtu. Yaani mtu atahesabika kuwa ana dini kwa Uislamu wake, lakini nguzo ya Uislamu wa mtu huyu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wa umuduhu sala, na nguzo ya Uislamu wa mtu huyu ni sala. Ina maana sala ikiwepo mtu huyu ni Muislamu, na sala isipokuwepo Uislamu wa mtu huyu unakuwa ni wenye mashaka, na kuonesha kuwa sala ni ibada yenye umuhimu wa kipekee katika maisha ya mwanadamu katika hii dunia. Rudi katika maisha ya mitume waliopita, watazame mitume waliopita na sala. Hii sala imekuwa ni ibada ya lazima kwa watu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yao, au ni ibada iliyotoka tangu na tangu? Allah mtukufu anatuambia katika suratu Ibrahim aya ya 40, akimwelezea Nabii Allah Ibrahim kipenzi chake, aliposema Ibrahim kumwambia Allah tabaraka wa taala, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ewe Allah, ninakuomba mimi unijalie niwe ni miongoni mwa wenye kusimamisha sala, tena si mimi peke yangu na kizazi changu. Ya Rabbi, ninakuomba ukijalie kuwa ni chenye kusimamisha sala. Lakini si hivyo, rabbana wataqabbal dua, ewe Mola wetu tunakuomba uwe ni mwenye kukubali maombi yetu. Kadhalika Allah akamnukuu Ismail alayhi salam aliposema, wadhkur fil kitabi Ismaila, Muhammad, kumbuka katika kitabu kinachoelezea maisha ya mtume wa Allah Ismail, juu yake amani, innahu kana sadiqal wa'di, hakika ya Ismail maelezo ya maisha yake yanaeleza, yanasema alikuwa ni mtu mwenye kusadikisha ahadi, mwenye kuzitafsiri kwa ukweli ahadi ambazo ameziweka. Wa kana rasulan nabia, na alikuwa ni mtume wa Allah na ni nabii wa Allah. Wa kana yaamuru ahlahu bisalati, na alikuwa Ismail maisha yake akiamrisha familia yake kusimamisha sala, wa zakati, na kutoa zaka. Wa kana inda rabbihi mardiya, na alikuwa ni mja mwenye kuridhiwa mbele ya Mola wake. Suratu Maryam 54-55. Maneno mengine ya Allah tabaraka wa taala yanayoonesha umuhimu wa sala kwa mitume waliopita. Allah tabaraka wa taala anamuelezea Musa alayhi salam katika surati Taha aya ya 9, zikateremka aya zikielezea habari za Musa mpaka kufikia aya ya 40. Allah mtukufu anasema, wa hal ataka hadithu Musa, Muhammad, hazijakuijia, hayajakufika masimulizi ya Musa. Ni masimulizi yanayosema nini? Pale Musa aliposema kumwambia Allah tabaraka wa taala, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri. Musa ametoka akitekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala, anaenda nyuma ya mlima uliotukuka. Allah tabaraka wa taala anamwambia, vua viatu vyako, upo katika pahala patukufu. Musa anaongea na Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Allah anamwambia Musa alayhi salam, innani ana Allah, hakika si vingine mimi ni Allah, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa kila kilichoko ndani ya mbingu na ndani ya ardhi, na kila kilichoko kati ya mbingu na ardhi. La ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na waja katika dunia hii isipokuwa mimi. Faabuduni, basi niabudu mimi ewe Musa. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala hali ya kudhihirisha utajo wangu. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala akimwelezea Musa alayhi salam. Sala ni ibada iliyotekelezwa kipindi cha maisha Nabii Allahi Musa alayhi salam. Lakini si hivyo, hata mtume aliyepita kabla ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Isa alayhi salam, Allah tabaraka wa taala 30-31 suratu Maryam anasema, wakati Maryam alipofikwa na Jibril alayhi salam, anambashiria ya kwamba utapata mimba na utazaa mtoto ambaye ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Maryam anastaajabu, inawezekanaje mimi nikapata mimba hali ya kuwa sijaguswa na mwanamume? Jibril anamwambia Maryam, hivyo ndivyo alivyo Mola wako, anapotaka jambo liwe linakuwa. Maryam amechukua ujauzito katika tumbo lake, anafika mazingira ya kujifungua, anajifungua. Maryam anapata tabu, nitaikabili vipi mimi jamii ya watu ambao wameishi wakinijua mimi sina mume, mimi sijaolewa, halafu wakaniona nimebeba mtoto, watanionaje? Allah tabaraka wa taala alimwelekeza akamwambia, vyovyote itakavyokuwa, wakikuuliza chochote waambie inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, waambie mimi nimeweka nadhiri kwa Allah tabaraka wa taala ya kufunga leo, nadhiri yangu inanizuia mimi, nimefunga kutosemeshana na mwanadamu yeyote. Watu wake wanastaajabu wakimuona Maryam ana mtoto, wanamwambia ya ukhta Haruna, ewe dada yake Harun, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanati ummuki baghiya, baba yako mzee Imrani hakuwa mtu muovu, wala mama yako hakuwa ni mwanamke muovu mwenye kutafuta wanamume ovyo. Inawezekana vipi wewe leo ukapata mtoto hali ya kuwa tunajua hujaolewa? Anawaambia mimi leo nimefunga. Anawaashiria, semeni na mtoto aliye mgongoni kwangu kwenye mbeleko. Wanastaajabu, wanamwambia tunawezaje sisi msemesha mtoto aliye katika mbeleko? Ni jambo la ajabu, mtoto yuko mgongoni hawezi kuongea. Lakini Allah tabaraka wa taala amefungua uwezo wa kuongea katika mdomo ulio tahara wa Isa mwana wa Maryam. Anawaambia qala innani abdullahi, achaneni na kumzonga mama yangu, achaneni na kumshutumu mama yangu, mimi mwenyewe ninaweza jielezea, ninaweza jitetea na mkakinaika na maelezo yangu pasina kutegemea maelezo ya mama. Mtoto anawaambia innani abdullahi, mimi ni mja wa Allah tabaraka wa taala. Atani alkitaba wajaalani nabia, Allah amenipa mimi kitabu na amenijalia kuwa ni nabii. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, amenijalia kuwa ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa. Wa ausani wa ausani wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Isa mwana wa Maryam, sehemu ya ushahidi wetu katika kuelezea ufupi wa kisa hiki kati yake na mama yake ni hapa. Isa anawaambia watu wake, Mola wangu mimi amenihusia kuishi katika maisha haya ya dunia nikisimamisha sala maadamu niko hai, sitakiwi acha sala. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani. 132 surati Taha, Allah tabaraka wa taala anathibitisha umuhimu wa sala hata kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipomwambia waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, anamwambia naamrisha familia yako, watu wako kuswali na mdumu katika hali ya kuswali. Haya ni maagizo ya Allah tabaraka wa taala kwa mitume wake watukufu, ndugu zangu, yanayoonesha na kuthibitisha ibada ya sala haikuwahi dondoka hata kwa mitume waliopita. Lakini leo wanaishi watu katika zama hizi za ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakijisema kuwa wao ni Waislamu, Hawana mpango kabisa, hawana fikra kabisa, hawana matamanio kabisa ya kusimamisha sala, bali wamekuwa ni wenye kuikimbia sala. Wallahi nakuapieni kwa Allah, lau watu wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama wangelisimamisha sala, misikiti ingekuwa midogo na watu wangekuwa ni wengi, lakini namba ya wasioswali ni kubwa kuliko namba ya watu wanaoswali. Swala, ndugu zangu, ni ibada yenye umuhimu wa pekee katika maisha ya mwanadamu. Ni ibada pekee yake katika nguzo tano za Uislamu. Ukitoa shahada mbili, nguzo nyingine nne zilizobakia ni ibada ya pekee ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwekea namna, ameiwekea hukumu ambazo hazipo katika ibada nyingine. Mfano swala, Allah ameiwekea hukumu ya kutekelezeka katika nyumba zake. Maana sababu ya kuwepo misikiti ni watu kuweza muabudu Allah tabaraka wa taala ndani yake. Misikiti haipo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Misikiti haipo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya funga. Misikiti haipo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Misikiti haipo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya zaka. Misikiti Allah tabaraka wa taala ameiweka ili watu waweze tekeleza ibada ya sala tano ndani yake. Na Allah tabaraka wa taala anatuambia haya 36 37 surati Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika nyumba ambazo Allah ametoa idhini ya kutajwa na kunyanyuliwa jina lake. Yusabbihu lahu fiha bilghudui wal asal, Allah tabaraka wa taala anatukuzwa ndani ya nyumba hizo asubuhi na jioni. Rijalan, ndani ya nyumba hizo wanaingia watu ambao la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, hakuwazuii kuuza wala kununua katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wanaoingia ndani ya misikiti ni wale ambao hawakushughulishwa nje na kununua na kuuza. Ulipofika muda wa kutekeleza sala, waliacha kuuza, waliacha kununua, wakaingia misikitini kuitikia wito wa Allah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Allah akasema wa iqami salati wa itai zaka, na ndani ya nyumba hizo watu wakasimamisha sala na wakatoa zaka. Akasema tena Allah tabaraka wa taala surati Tauba aya ya 18, innama yaamuru masajid Allah, hakika si vingine wanaoimarisha nyumba za Allah tabaraka wa taala kwa maana ya misikiti, man amana billah, kwanza ni wale ambao sifa yao ya kwanza wamemwamini Allah subhanahu wa taala. Si tukuwa wamemwamini Allah wal yaumil akhir, na wakaamini siku ya mwisho ipo, watalipwa kwa wanaoyatenda katika hii dunia. Wa aqama sala, na wakasimamisha sala. Wa ata zaka, na wakatoa zaka. Na kwenye hii dunia hawakuishi maisha ya kumwogopa kiumbe yeyote, ya kuogopa kitu chochote. Walam yakhsha illa Allah, na hakuna ambaye wamemuogopa ila Allah tabaraka wa taala peke yake. Allah anasema faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hao wakawa ni miongoni mwa watu walioongoka, waliomwamini Allah, wakaamini siku ya mwisho, wakasimamisha sala, wakatoa zaka, hawakumuogopa katika maisha ya dunia isipokuwa Allah peke yake. Hao kwa mazingira ya sifa hizo walizonazo wakaingia misikitini wakatekeleza ibada ya sala. Kwa hakika hawa ndio wataupata uongofu wa Allah tabaraka wa taala. Jambo jingine linaloonesha umuhimu wa ibada ya sala, ambao ni umuhimu ambao mimi na wewe bado hatujaipa sala umuhimu huu. Ibada ya sala ndiyo ibada pekee ambayo Allah ameiwekea wito. Ibada nyingine, zaka haina wito, hija haina wito, funga haina wito. Lakini mtu akiingia kwenye kuswali, anakuja kuswali kwa wito wa adhana. Ni lazima aitwe Ikitoka adhana ndiyo inamjulisha kuwa muda wa sala umeingia. Kwa hivyo aache kuuza, aache kununua, aende muitika Allah tabaraka wa taala. Hii ndugu zangu ni kuonesha thamani ya ibada ya sala, thamani ambayo mimi na wewe hatujaipa, lakini Allah anatuambia ndani ya Qur'an katika Suratul Mu'minun 9 mpaka 11 anasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kina nani? Kina nani hao waliomwamini Allah ambao Allah anaweka bishara wazi juu ya kufaulu kwao? Allah anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa yao nambari moja ni wale ambao katika sala zao wananyenyekea. Hawasali tu kwamba waonekanwe na watu kuwa wameswali, hawasali tu kuwa basi na mimi ni swali bora kuswali. Wanasali sala iliyo bora ambayo inamuona Allah mmoja, kumnyenyekea katika kiwango kilicho bora, ili kuifanya ibada hii iwe ni yenye kukubalika na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Allah akafikia sema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao swala zao wanazihifadhi hawadokoi. Akasali Ijumaa akasubiria mpaka Ijumaa nyingine, akaswali Ramadhani akasubiria mpaka Ramadhani nyingine, akaswali Idi mpaka Idi nyingine. La, ameswali alasiri hajataka kuswali magharibi, kaacha kuswali, katakaisha kaswali, alfajiri ikifika hataki swali. Hapana, wamezihifadhi sala zao, wanasali sala tano kwa siku, tena kwa vile alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Akaendelea sema Allah tabaraka wa taala, ulaika humul warithun, wenye sifa hizo za kuhifadhi sala tano kwa hakika ndio wenye kurithi. Wanarithi nini? Wanarithi mali. Wanarithi utajiri gani? Allah tabaraka wa taala anasema alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, ambao watairithi pepo ya first class, tena ndani ya pepo hii watadumu milele. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni waja wako wenye kusimamisha sala, wenye kutekeleza sala katika maisha haya ya dunia mpaka siku utachukua roho zetu. Ya Rabbi, tusamehe pale tulipoteleza kwa kuacha kuswali, kwa sababu sisi ni waja madhaifu. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ba'd. Ahibatun fillah, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu katika iman, kwa mara ya pili nakuhusieni, kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtii yeye. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala kwa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, hotuba yetu leo inaongelea umuhimu wa sala ndani ya siku ya 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaona Ramadhani ikiingia, mamia kwa maelfu ya Waislamu wanapigana vikumbo kuingia misikitini, lakini kila Ramadhani inapoondoka idadi ya watu inapungua na hatimaye inarudi namba ile ambayo inaishi siku zote ikiingia misikitini, kana kwamba kuna watu maalumu ambao ndio wameteuliwa na Allah tabaraka wa taala kuswali na wengine hawana uwajibu wa swala, bali kuna wengine wamejalia wao kuswali ni Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine wakajalia wao kuswali ni Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine wakajalia wao kuswali ni Idi mpaka Idi. Yote haya ndugu zangu yanaonesha ufahamu mbaya, ufahamu mbovu ambao upo katika vichwa vya wengi miongoni mwetu Waislamu wa leo.
Swala ni ibada ambayo mja hawezi kimbia kwa namna yeyote. Ndiyo ibada ya pekee ambayo imewekewa njia za badala. Funga, akiwa mtu anaumwa anaambiwa asifunge, ahesabu siku alizofungua ataja kulipa. Funga, mtu akifikia umri mkubwa, uzee, ana maradhi ya kudumu, Allah tuepushe nayo, ukimwi, anakula dawa kila siku, maradhi ya kansa atunusuru Allah tabaraka wa taala nayo, anaambiwa usifunge, toa kibaba. Hawezi kutoa kibaba, sheria inamsamehe. Zaka, mtu akiwa hana uwezo, hajafikisha nisabu kwa mwaka, anaambiwa kwako wewe zaka sio wajibu. Hija, ikiwa mtu hajapata uwezo, anaambiwa hija kwako wewe si wajibu. Na akifa mtu aliyekuwa hakupata uwezo wa kutekeleza ibada ya hija, haandikiwi dhambi kuwa hajatekeleza ibada ya hija. Lakini rudi kwenye swala. Swala, mtu aumwe, kinachonyenyuka kwake kutotekeleza swala ni mtu kuumwa mpaka kuondokewa na akili. Lakini aina yeyote ya kuumwa anaambiwa mtu swali ukiwa umekaa. Siwezi kuswali nikiwa nimekaa, swali ukiwa umelala kiubavu, hivyo unavyoweza, kwa mazingira yeyote, maadamu unafahamu timamu na ukali wa maradhi ulionao, kuswali kwako hakuondoki, lazima uswali. Hii ni ibada ya sala ndugu zangu, haina ubadala, haina namna. Imesimama kwa kina mama wanapopatwa tu na ada zao, lakini kinyume na hivyo, umesahau, umepita muda wa sala, umekumbuka, swali pale ulipokumbuka. Umelala ukapita muda wa sala, unaamka, imepita wakati wa dhuhuri, swali muda huo umeamka. Hii ni swala ndugu zangu, tofauti na ibada nyingine zote. Ni kujua na kutambua umuhimu na thamani yake, na kuonesha kuwa ni ibada yenye thamani kubwa katika maisha ya mwanadamu. Allah tabaraka wa taala ameiwekea malipo makubwa, ujira mkubwa kwanza kwenye hii dunia. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya nambari 233 katika Sahihi Muslim anasema, as-salawatul khamsu, sala tano mnazoziswali, waljumaa ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhan, mukaffiratin ma bainahunna idha ijtunibatil kabair, ni yenye kumfutia mtu madhambi yaliyo kati ya sala na sala, yaliyo kati ya Ijumaa na Ijumaa, yaliyo kati ya Ramadhani na Ramadhani, maadamu mtu huyu hakufanya madhambi makubwa ambayo ili asamehewe kwanza lazima asimamishe toba kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini dhambi nyingine ndogo ndogo mtu akitenda baada ya kuwa ameswali salatul jumaa kabla ya sala alasiri, akiingia kuswali sala ya alasiri, madhambi haya yanafutwa yote na Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah tabaraka wa taala surati Hud aya 114, wa aqimi salata tarfai nahari wa zulfa min al-layl, simamisheni sala katika ncha ya usiku na mchana. Innal hasanati yudhhibna sayiati, kwa sababu siku zote mema yanaondosha, yanaharibu mabaya aliyoyatenda mja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sala ndugu zangu ndiyo ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia masahaba zake, mnaonaje katika mlango wa nyumba ya mmoja wenu pakawa panapita mto, halafu mtu huyu akitoka mlangoni anaingia mtoni anaoga kwa siku mara tano, kwenye mwili wake utabakia uchafu? Masahaba wanamwambia la ya Rasulallah, haiwezekani ukabakia uchafu wewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia mazingira ya mtu kuoga mara tano kwa siku ndiyo mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah anafuta kwa sala tano hizo madhambi ya mja. Nani katika sisi ambaye anatembea kwenye hii dunia hali ya kuwa si mkosefu mbele yake Allah tabaraka wa taala? Lakini sala ndugu zangu ni ibada ambayo inaweza hata mtu muondosha katika humumu, katika mazonge, katika huzuni nzito iliyomkabili, Amepatwa na jambo zito, hajui namna gani ataliondoka jambo hilo, asimame asali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akisongwa na mambo, anamwambia ya Bilal aqimi sala arihna bisala, ewe Bilali kim sala, tupoze sisi kwa sala. Kinachomuondosha kwenye huzuni na mazonge na tabu ni sala. Huyu ni mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani. Bali sala, ndugu zangu katika imani, anaweza mtu akaitumia kuwa ni kisaidia kumtoa katika matatizo, katika mkwamo, hata wa kiuchumi, hata wa kiriziki alionao. Allah tabaraka wa taala anasema wastainu bisabri wassala, nasaidianeni katika kusubiri, lakini pia katika kutibu mashakil mazito ya maisha yenu, pia katika kuswali. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, kwa hakika sala na subira ni miongoni mwa mambo makubwa sana kwa wenye kumhofu na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, swala inamzuia mtu na machafu, inamzuia mtu na maovu. Allah anasema katika Suratul Ankabut aya ya 45, utlu ma uhiya ilaika minal kitabi, soma Muhammadi yaliyoletwa wahi kwako wewe katika kitabu. Wa aqimi sala, nasimamisha sala. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamzuia mtendaji wake na machafu na maovu. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun, na kumtaja Allah ni jambo lililo kubwa na Allah anajua yote ambayo ninyi mwayafanya. Ole wao, ole wao wanaopuuza swala, ole wao wanaoswali Ramadhani mpaka Ramadhani, ole wao wale ambao wanaiona sala ni ibada wanayoweza kuifanya vile ambavyo zinataka nafsi zao, yanataka matamanio ya nafsi zao. Akaswali muda huu, muda mwingine akaacha, akaswali kipindi hiki, kipindi kingine akaacha, akaswali wiki hii, wiki nyingine akaacha, akaswali mwezi huu, mwezi mwingine akaacha. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, katika chungu nzima ya aya ndani ya Qur'an anaelezea mashaka na mashakil watakayoyafikia watu ambao wanaipuuza swala katika maisha ya dunia. Mmoja katika aya hizo Allah tabaraka wa taala 38:40 Suratu Al-Mudaththir anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, siku ya Kiyama kila nafsi itakuwa ni rehani ya mabaya iliyoyafanya. Asitegemee mtu mabaya anayoyatenda yeye yakachukuliwa na mwingine. Mabaya anayoyatenda yeye anaiweka rehani nafsi yake ya kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema illa ashabal yamin, hili halitowafika wale watu wa kulia. Hawa fi jannatin yatasaalun, watakuwa katika pepo tena wakiulizana. Wanauliza nini? Anil mujrimin, wanawauliza waovu walio motoni. Ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeeni mkaingia ndani ya moto? Mufassirina alqurani wanasema saqar ni bonde la moto mkali lililo ndani ya moto wa Jahannam. Sasa watu wa peponi wanawauliza waovu walio motoni, kitu gani, jambo gani mlilolifanya hata limekupelekeni leo mmekuhukumiwa kuingia ndani ya bonde la mto wa Sakar, ndani ya moto wa Jahannam? Sikiliza majibu ya waovu hawa wanaoteseka ndani ya moto wa Sakar. Majibu yao, tulikuwa hatufungi? Tulikuwa hatutoi sadaka? Hapana. Kitu gani kilichopelekea kuwafanya kuwa ndani ya moto wa Sakar? Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu lam naku minal musallin. Jibu lao watasema sisi hatukuwa ni wenye kuswali duniani, ndio sababu leo tumetoswa ndani ya umoto. Ya Rabbi, tukinge na kuacha kuswali, tuepushe na kuwa matari kusala. Akasema tena Allah tabaraka wa taala 59 surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakakhalif, wakakengeuka waliokuja baada yao. Mkengeuko Uliowapelekea adhau salata, kuipuuza sala, kuiona sala si lolote si chochote. Ataswali mtu pale anapotaka yeye kuswali, nafsi yake inapotamani tu kuswali, lakini sikuwa ajue atambue kuwa sala ni jambo la lazima kwangu na sina namna ya kulikimbia. Kupuuza kwao sala, watabau shahawati, wakafuata matamanio ya nafsi zao. Wako wapi wakati wenzao wanaswali? Wengine wako vitandani, wamesikia adhana ya alfajiri. Unamkuta mtu mpaka kaamka kala daku, anasikia adhana, alafu anaendelea kulala, anakula daku, anarudi kulala, kana kwamba yeye swala ya alfajiri sio lazima kwake, ataenda kuswali muda anaotaka yeye kuswali. Mwingine swala inaadhiniwa, yuko kwenye draft anasukuma kete. Mwingine yuko kwenye bao anakula nyumba. Mwingine yuko kwenye kijiwe anateta anasengenya. Mwingine yuko kazini kwake. Matamanio ya nafsi yake muda huo yamempelekea aone bao ni bora kuliko swala, draft ni bora kuliko swala, kuteta ni bora kuliko swala, kazi yake ni bora kuliko swala. Allah tabaraka wa taala anasema fasaufa yalqauna ghayya, kwa hakika watu hao wataingia ndani ya ghayya. Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, sahaba wa Mtume, anafasiri anasema ghayya ni bonde la moto mkali ndani ya moto wa Jahannam. Wanaopuuza sala wataingia katika moto huu kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, bado Allah anasema, anaeleza, anatuambia, anawaambia wale wanaosimamisha sala wawatazame vipi wasioswali. Surati Tauba 11 Allah anasema fa in tabu wa aqamu sala, ikiwa hao Waislamu watatubia kwa makosa walioyafanya, kwa madhambi walioyafanya, na kutubia kwao kukapelekea wasimamishe sala, Allah anasema wa atu zaka, na watoe zaka, fa ikhwanukum fi dini, hao ni ndugu zenu katika dini. Mafhumu lmukhalafa, kufahamu kuliko tofauti kwa aya hii, maana yake mtu asiyeswali sio ndugu yetu katika dini, na huu ndio ukweli usiopingika. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, wakiwaambiwa wao rukuuni hawarukuu, sujuduni hawasujudu, swalini hawataki kuswali. Maneno haya Allah tabaraka wa taala ameyataja baada ya kuwa ametaja nyuma maneno yanayosema kulu watamattau qalila, kuleni na stareheni kwa muda mfupi tu wa maisha haya ya dunia, kunako kupelekeni muone sala si lolote si chochote, haina faida yoyote. Innakum mujrimun, hakika ninyi ni waovu, mtakuja adhibiwa na Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba uzipambe funga zetu na kusimamisha sala, tujalie kuwa ni wenye kusimamisha sala katika masiku yote ya kuishi kwetu katika hii dunia. Tusamehe tulipoteleza kwa kuacha kuswali. Allah ya Rabbi, jaza ufahamu katika akili zetu, tujue na tuelewe swala ni ibada muhimu katika maisha ya Muislamu, haitakikani Muislamu aiache. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin.